Tanzania, Afrika Mashariki, nchi yenye watu zaidi ya milioni 51.
Tunataka nchi yetu iwe na umeme wa kutosha. Tunataka nchi yetu iwe nchi ya viwanda. Tunataka nchi yetu tuibadili.
Shirika la umeme nchini TANESCO linamilikiwa na serikali. Lina jukumu la kuleta mageuzi ya maisha ya mijini na vijijini kupitia utoaji huduma za kisasa za nishati. Kwa sasa mitambo ya uzalishaji umeme inayotumia maji huchangia asilimia 36.64.
Tuna mitambo ya nishati ya maji pale Mtera, tunayo pale Kidatu, tunayo Kihansi, tunayo New Pangani Falls pamoja na Hale Nyumba ya Mungu.
Mitambo yote inayotumia maji imeunganishwa na mfumo wa gridi ya taifa na uwezo wa uzalishaji kwa vituo vyote ni megawati 1565.72. Uwezo wa mitambo ya kuzalisha umeme nchini ni megawati 1601.896. Ifikapo mwaka 2022, kiasi hiki kitasomeka megawati 3716.896. Haya yote yanatokana na kituo cha kufua umeme cha Mwalimu Julius Nyerere nchini Tanzania kitakachozalisha megawati 2115. Kituo hiki kinajengwa Mto Rufiji. Wazo la kujenga bwawa lilitungwa kwa mara ya kwanza na rais ambaye ni mwasisi wa nchi hii, Mwalimu Julius Nyerere. Mnamo Disemba mwaka 2018, serikali ya Tanzania iliwapa kandarasi ya ujenzi wa mradi huu wa umeme kampuni za ubia za The Arab Contractors na Elsewedy Electric, zote za Misri, kwa gharama ya bajeti ya dola za Marekani bilioni 2.9 ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 6 za Kitanzania.
Mradi kama huu inawezekana sisi wengine katika umri wetu tusiufaidi sana, lakini ni lazima tutengeneze kwa ajili ya vizazi vinavyokuja waweze kufaidi na kuamini kwamba sisi tuliwawakilisha vizuri katika kipindi chetu.
Mradi huu ni alama ya hatua ya maamuzi ya dhati katika mchakato wa kuboresha upatikanaji wa umeme nchi nzima.
Kwa hiyo hapa tutapata vitu viwili. Kwanza tutapata umeme mwingi wa uhakika, lakini pili tutapata umeme ambao wa bei nafuu, ambao tuna imani kabisa kwamba kila Mtanzania hata yule wa hali ya chini ataweza kuingiza kwenye nyumba yake na kwa ajili ya matumizi yake. Umeme wa maji ni umeme wa uhakika na pia ni wa bei nafuu. Kwa hiyo utaleta mapinduzi makubwa.
Ujenzi wa bwawa hili unafanyika kwa wakati mmoja katika vitengo vikuu vitano ambavyo ni njia ya kuchepusha maji, mtambo wa kuchakata zege, sehemu ya uchukuzi wa maji, nyumba ya mitambo na kituo cha kupokea umeme. Macho ya watu wengi yameelekezwa zaidi kwenye njia ya kuchepusha maji, kwani kukamilika kwake kutaruhusu mto wa sasa kuhama kwa muda na kutoa fursa ya kazi ya ujenzi wa bwawa kuendelea.
Sio kiasi kidogo tu, ni mto mzima utahamia kwenye handaki hili. Takriban wafanyakazi 800 wako ndani ya handaki hili. Sasa hivi kama unavyojionea mwenyewe ni saa 4:30 usiku na kazi inaendelea pasipo kusimama. Kwanza kazi ya kuchimba handaki lenyewe ulishamalizika. Kazi inayofanyika sasa ni kulisakafia handaki hili. Tunalisakafia handaki hili kwa nondo na zege kali sana.
Tunatazamia kutumia saruji tani 850,000. Hiyo ni saruji kutoka kwenye viwanda vyetu vya ndani. Lakini nondo hizi, nondo ambazo mmeziona huku kwenye diversion tunnel, tutakachoendelea kutumia hata kwenye powerhouse kote, zinatoka hapa Tanzania kwenye viwanda vya hapa ndani. Lakini kitu kingine, kuna madini hapa ambayo tumekuwa na bahati ya kuyapata. Pozzolan ni madini muhimu sana ambayo yanatumika kuchanganyia na simenti ili yaiongezee ubora.
Hii water intake tulianza kuchimba tokea mwaka jana mwezi wa 10. Kiujumla hii ni sehemu nyeti sana ya mradi, na ndio maana unaona kazi zote zinaenda, na hiyo mitaro yote mikubwa mitatu yote inafanywa kazi kwa mara moja. Maendeleo ya hii kazi, mtaro mkubwa wa kwanza tushafikisha mita 142.1 na mtaro mkubwa wa pili tumefikia mita 172.1 na mtaro mkubwa wa tatu tumefikia mita 186.6.
Miamba ambayo inapatikana katika hili eneo unakuta ni mudstone na sandstone, ambayo hii miamba uwezo wake wa kubeba mzigo, mfano unapozungumzia mudstone ni ndogo sana katika hili eneo, na ndio maana sasa imetugharimu kuhakikisha kwamba hii miamba inakaa vizuri. Na sasa tunachokifanya, unatoa ile miamba ambayo imekwisha lainika sana, lakini baada ya hapo ile mingine unaitibu kuhakikisha kwamba hii miamba inakuwa vizuri kwa ajili ya kubeba mzigo.
Mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere ni mojawapo ya miradi mikubwa nchini Tanzania ambayo inatarajiwa sio tu kuzalisha umeme lakini pia kuzuia maji wakati wa mafuriko na kuokoa maisha.
Mradi huu una maana kubwa sana kwa taifa, mbali ya kwamba tunahitaji kuulisha viwanda nishati ya uhakika, lakini utakuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Tanzania, wananchi, jamii ambazo zinazunguka mradi, lakini vile vile kwa upande wa mazingira.
Tuna asilimia 80, karibu 80 ya Watanzania wapo hapo wanafanya kazi. Nakumbuka wakati huo mradi utakapokuwa umekamilika, Watanzania hawa wataajiriwa kurani huu mradi, kwa ajira zitaongezeka. Kwa tunaona ni manufaa makubwa ya nchi kwa ujumla yatapatikana kutokana na mradi huu wa Julius Nyerere Hydropower Project wenye kuzalisha megawati 2115.
Mtambo ni mkubwa, utahitaji wafanyakazi wengi, na ni kweli kwamba tutahitaji kufanya mafunzo zaidi ili waweze kumudu kuendesha mtambo ule, lakini tumejipanga vizuri na katika mipango yetu ya mafunzo tunazingatia mahitaji yajayo.
Katika mradi huu wa ubia, mwajiri wa mradi TANESCO, mwakilishi wa mwajiri kitengo cha ushauri wa uhandisi cha TANROADS TECU na wakandarasi ubia wa Arab Contractors na Elisiwidi Electric wanafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha mradi unafanikiwa kwa 100%.
Tunapofanya kazi tunajua Watanzania ambao wametupa kazi hii, tunajua wanasubiri kazi iishe. Kwa hiyo ndio maana tunaweka bidii zetu zote.
Mradi huu ni alama ya hatua ya maamuzi ya dhati katika mchakato wa kuboresha upatikanaji wa umeme nchi nzima.
Mradi huu ni wa taifa letu. Tukifeli mradi huu, maana yake tumefeli kwenda kwenye nchi yenye neema, yenye maendeleo ya kuwaondolea shida wa Tanzania. Lakini nawashukuru wa Tanzania, tumeamua kujenga uchumi wa nchi yetu.